Mamelodi wameisha, Pacome Aucho afanya umafia mkubwa Afrika Kusini. Tayari msafara wa Yanga umewasili nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns nchini humo, ambapo mechi hiyo itapigwa siku ya Ijumaa Aprili 5 mwaka huu. Sambamba na hilo, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amebainisha kwamba kuna uwezekano mkubwa kati ya Pacome Zouzoua na Khalid Aucho kufanya umafia mkubwa katika mechi hiyo ya Ijumaa. Siku hiyo Yanga itakiwasha na Mamelodi Sundowns nchini humo kwenye mchezo wa marudiano wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika utakaopigwa katika uwanja wa Loftus Versfeld uliopo jijini Pretoria baada ya kutoka suluhu kwenye mechi ya awali katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Gamondi amesema kwamba Yanga iko tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mamelodi na watawapa surprise nyingine ya kiaina yake baada ya baadhi ya mastaa wake afya zao kutengemaa, haswa Khalid Aucho na Pacome Zouzoua. Aidha, Gamondi amethibitisha kwamba kutakuwa na mabadiliko katika kikosi chake ambapo baadhi ya viungo wake Khalid Aucho pamoja na Pacome Zouzoua tayari wameanza mazoezi, huku wasiwasi mdogo kibakia kwa beki yao Kosisa Attohoula, ingawa naye bado yuko huko Afrika Kusini. Nanukuu maneno yake: tumeondoka na kikosi kamili ambacho tunaona kipo tayari kwa ajili ya mchezo huo. Tunaheshimu Mamelodi, lakini kitu kinachovutia ni kwamba familia yetu imekamilika sawasawa. Tunaweza kuwa na kikosi chenye mabadiliko, ni sisi tutaamua tucheze vipi na tuanze na nani, kwani wale waliocheza mechi iliyopita wako sawasawa, lakini pia wale ambao walikuwa na shida ya afya baadhi wamekaa sawa. Khalid Aucho ipo kwenye nafasi ya kucheza kuliko wenzake, naweza kusema ipo timamu kimwili kwa 80%. Pacome naye amerejea na afuatia nyuma ya Aucho, huku Yao amekuja, lakini tutaamua huko huko cha kufanya, amesema kocha wa Yanga ambaye wasauzi hawa wanamhofia, kwani aliwahi kuwa kocha wao na anawaelewa vizuri nje ndani. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV. Kwa taarifa zaidi za michezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na ili usipitwe na taarifa hizi, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like pamoja na kucomment.